Na chifu mmoja mwanamke aliyestaafu ametiwa mbaroni huko Gatundu, kaunti ya Kiambu kwa makosa ya kuendesha ofisi haramu ya wakili huku akikusanya pesa kutoka kwa umma kama ada za kutoa huduma mahakamani. Huyu hapa ni mwanahabari wetu Hemed Abdalla na taarifa hiyo.
Unajua utafanya hii kazi huku umekaa chini pale.
Za mwizi ni 40 na siku ya kifo cha nyani miti yote huteleza.
Mama usijaribu. Ndakuweka pingu.
Mama huyu akionekana na uso wenye haya anaouziba kutabasamu, lakini kitumbua chake kimeingia mchanga baada ya kukamatwa wakati wa operesheni ya pamoja ya wanachama wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK na maafisa wa upelelezi wa jinai DCI katika mji huo, ambapo walipata hati kadhaa kutoka kwa wateja ambao hawakuwa na hatia. Mshukiwa alipatikana na miongoni mwa vitu vingine mihuri ya chifu, licha ya kuwa alistaafu takriban miaka 2 iliyopita kama chifu msaidizi wa lokesheni ndogo ya Ituru.
Tumeweza kushika mama mmoja ambaye tulipata ujumbe kuwa anajifanya yeye ni wakili. Ni kwa hofu sana kuwa huyo mama pia alikuwa assistant chief, na hao ndio wanajiwekelea, wanajifanya wanalaghai wananchi wakijifanya kuwa ni wa mawakili, na amekuwa akifanya hiyo kazi kwa muda wa mwaka mmoja kwa sasa. But ile jambo la kushangaza kuwa ni anaelewa kama yeye mfanyikazi wa serikali, anaelewa kuwa hauwezi fanya kazi ambayo haujahitimu na ambayo hauna leseni ya kufanya.
Aidha, hati zilinaswa zikiwa na mikataba ya uuzaji wa ardhi, hati miliki na za urathi ambazo zilinaswa kama ithibati. Maafisa wa DCI wanatazamiwa kumfikisha mshukiwa huyo mahakamani.
Ni hatia kubwa kwa sababu huwezi jua kwamba hizo stamps zinaweza fanya kazi gani. Zinaweza kuwa ni pengine za kumanipulate document ama za kubackdate, kulaghai Wakenya, na hiyo kwetu tunaona ni shida kubwa. Lakini kwetu kama shirika la Law Society, ile inatusumbua sana ni mtu kujifanya wakili na kuchukua pesa za watu akijifanya wakili, na hilo ni jambo ambalo kamwe hata chairman wetu amekataa.
This is an act which we condemn in the strongest terms, and we are going to follow up this particular case up to its logical conclusion.
Ama kweli zake 40 zimefika, itabidi aubebe msalaba wake hadi korokoroni iwapo atapatikana na hatia. Hemed Abdalla, NTV.